Acha leo nikupe kitu alichokifanya shetani. Shetani kumbe aliteka vitu vya Ayubu, alibadilisha vitu vya ukiwalisema kwamba mfanyakazi anakuja za moto umeshuka kutoka mbinguni, hiyo sio Mungu, ni shetani amefanya, ameoperate. Lakini akitazama ni kama Mungu, kama Mungu, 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 mbona, lakini ona kitu ambacho Ayubu alibaki nacho, imani yake katika Mungu haikutetereka. Ninakuombea unapopita katika majaribu, katika shida, imani yako katika Mungu isitindike, imani yako katika Mungu isipungue, imani yako katika Mungu isiondoke, tumaini lako katika Mungu lisiondoke, tumaini lako katika Mungu lidumu, tumaini lako katika Mungu liendelee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kubadilisha vilivyobadilishwa na adui. Kwenye hii Ayubu ambayo tumesoma sasa 42 mstari wa 10 ndio nakuja nafungua siri sasa. Yote yalikuwa yanamtokea Ayubu, tunashangaa vinatokea hiki, inatokea hiki, inatoka hiki, inakuja hiki, inatoka hiki, inakuja hiki, mikosi, matatizo haya, shida hizi, tabu hizi, inatoka huku, inaingilia huku, msururu huo wote wa shida na matatizo ya Ayubu ulitokea hapa. Anasemaje? Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Kisha Bwana, kisha Bwana, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Kuna mahali Ayubu alikamatwa, kuna mahali Ayubu alifungwa, kuna mahali Ayubu alipitishwa, kuna mahali Ayubu alitekwa, lakini Bwana akaingilia kati. Ni maombi yangu ya kuwa Bwana aingilie kati, Bwana aingilie kati hayo mateso, Bwana aingilie kati hiyo shida, Bwana aingilie kati hiyo mikosi, Bwana aingilie kati hayo magonjwa, Bwana aingilie kati hivyo vita, Bwana aingilie kati, Bwana aingilie kati huo uteka ambao adui amekuteka, Bwana aingilie kati, Bwana aingilie kati sai, Bwana aingilie kati majira, Bwana aingilie kati, Jehova aingilie kati, Jehova aingilie kati, Jehova aingilie kati, aingilie kati huo uteka, aingilie kati hiyo shida, aingilie kati ya mateso, aingilie kati ya kilio, aingilie kati ya magomvi, aingilie kati kama alivyoingilia kwa Ayubu. Bwana aliingilia kati akageuza uteka wa Ayubu. Ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana akabadili ule uteka wako, Bwana akabadili ule uteka wako, Bwana akabadili yale mateso yako, Bwana akabadili ile huzuni yako, Bwana akabadili kile kilio chako, Bwana akabadili kule kupoteza kwako, Bwana akabadili katika